Karibu sana katika sehemu ya 21 ya simulizi yetu nzuri kabisa iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa simu nambari 0757 238304, na msimulizi wako ni yule yule Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika peji yetu ya Instagram ambayo ni Simulizi Mix. Kama una kumbukumbu nzuri, sehemu ya 20 tulishia pale ambapo Richard anajisemea na moyo wake na anajilaumu kabisa usiku ule. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi na kukaribisha sana katika sehemu hii nzuri kabisa ambayo ni sehemu ya 21. Sasa kulikuwa kumepambazuka, Richard ikambidi akurupuka kitandani, maana muda ulikuwa umeenda na ilikuwa yapata ni saa 3 za asubuhi, na ndipo akajiandaa haraka kisha kaondoka. Awamu hii Richard aliamua kwenda pale kituo cha mabasi Buzuruga na alijishughulisha na kazi ya kuuza maji, karanga pamoja na soda za kopo. Kiukweli alikuwa akipata wateja wengi sana, na ile ilikuwa ni kutokana na unadhifu wake wa mavazi pamoja na kauli zake nzuri dhidi ya wateja. Kiukweli kwa kawaida ungemuona jinsi Richard alivyokuwa anavaa, ungejua labda ni msanii mkubwa nchini Tanzania au ana utajiri mkubwa sana. Lakini haikuwa hivyo. Kwa Richard kitu kikubwa, yeye alichukia sana uchafu, na kutokana na unadhifu wake ndiyo maana aliweza kumpata Yasinta kipindi kile wakiwa chuoni. Ilipofika saa 2 kamili za usiku ndipo Richard alianza safari yake kutoka kule Buzuruga na kuelekea Mabatini ambapo ndiko alikuwepo makazi yake. Kama kawaida alikuwa anachukua mboga kama kawaida yake alikuwa anachukua mboga kabisa ili akifika anapika tu kisha na kula na kupumzika, na hiyo ni kutokana na uchovu wa mizunguko yake ya siku nzima. Alipofika nyumbani Richard, kwa kile alichokikuta katika chumba chake, kiukweli kilimstaajabisha sana na kufedheisha moyo wake, kwani alikuta kitanda chake hakipo, kilikuwa kimeibiwa tayari. Na alipouliza majirani zake, walisema kwamba hawajui chochote juu ya kitanda kile kuibiwa. Kama kawaida, Richard alikuwa ni kijana msikivu sana na hakutaka kabisa kubishana. Aliamini kuishi katika upendo. Richard aliamua apike chakula chake, kwani alikuwa amenunua samaki waliokaangwa tayari. Akapika ugali kisha akala ili kunufaisha tumbo na kujisogezea nguvu za kuvuta pumzi ya uhai inayoleta matumaini ya kuiona siku nyingine. Katika maisha yetu ya kila siku, jitahidi sana kuwa na kauli nzuri dhidi ya majirani zako, na hata pale utakapoona hujatendewa haki, tumia busara pamoja na ukarimu wa hali ya juu. Thamani ya utu pamoja na upendo ikitoweka, kuirudisha huwa ni vigumu sana, tena inaweza kuugharimu hata uhai wako, huku neno ningejua ndio likafuata na kuibua hisia za maumivu yako upya kabisa. Kasumba za majivuno ni viashiria vya umbea uliotukuka vyema kabisa. Kuishi na watu vyema haijalishi uzuri wa sura au wingi wa pesa, kwa sababu pesa, majumba, magari na kila aina ya mali zitabaki katika ulimwengu huu wa aina yake uliotawaliwa na binadamu wenye chuki walio tayari kupoteza utu wa mtu pasipo sababu ya msingi kabisa. Kitendo cha kujisahau ni ugonjwa sugu, hasa kwa kizazi hiki cha sasa. Kizazi hiki wamesahau kabisa kwamba ipo siku ya mikono unayoshikia panga na ukata mtu, ipo siku utakuwa hufanyi kazi tena, na hizo pua anazotumia kuwanusa watoto wa mitaani na kisha kuwatusi kwamba wananuka, ipo siku pua hizo pia hazitofanya kazi tena, zitakuwa kama pambo. Na hata hayo macho pia yanayowadanganya, ipo siku yatafumba na yasione milele pindi watakapofariki. Kumbe maneno hayo Richard alikuwa akiyasikia yakipita katika masikio yake kana kwamba kuna mtu alikuwa anamnong'oneza. Kumbe haikuwa hivyo.
Alikuwa amezama katika tafakari nzito sana iliyopelekea nafsi yake kuteta maneno hayo yaliyojawa na busara pamoja na utashi wa hali ya juu, na alitamani maneno hayo yaweze kuufikia ulimwengu mzima ili waweze kutambua umuhimu wa utu na unyenyekevu uliotukuka. Basi Richard baada ya kuyatafakari hayo alitandika nguo chini kisha akajilaza, maana waliomuibia kitanda waliamua kuzitesa mbavu za Richard wakiamini ni lazima atazilaza sakafuni tu. Ghafla Richard usingizi ukamchukua. Kulipo pambazuka tu, Richard alichukua akiba ya pesa kidogo aliyokuwa nayo pale ndani, ndipo akaenda kununua kitanda pamoja na vitu vinavyohusiana na kitanda, kisha akarudi akavifunga vizuri, ndipo akaondoka sasa kuelekea Buzuruga ambapo ndipo alipokuwa akifanyia kazi biashara zake za kuuza maji, karanga pamoja na soda za kopo, maana tayari alikuwa amechelewa sana, maana alikuwa anapenda sana kuwahi kabla zile gari za saa 1 asubuhi hazijaondoka. Akiwa njiani alisikia simu yake ya mkononi ikiita, ndipo akatoa mfukoni kisha akapokea na kuanza kuzungumza. Halo, naongea na nani? Richard aliuliza. Unaongea na Yasinta mkeo. Wewe Yasinta, unataka nini tena katika maisha yangu? Nakuomba punguza hasira Richard wangu. Siwezi kupunguza hasira. Wewe hufai kabisa. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 21 ya simulizi hii nzuri kabisa itwayo Yasinta Waniliza. Je, mazungumzo yale ya Richard pamoja na Yasinta yaliendelea vipi? Na Yasinta alikuwa na kipi cha kuzungumza na Richard wakati ule amepiga simu? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 22 ndani ya Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia tufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Kumbuka mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kejogoo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Asante sana sana kwa niaba ya Simulizi Mix Entertainment, napenda kuwashukuru sana kwa komenti zenu ambazo mnaziweka kama Hamida Abeid, naona komenti yako pia na wengine wengi wengi ambao mnaacha komenti zenu ndani ya simulizi mbalimbali hapa Simulizi Mix. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Yasinta Waniliza. Asante sana na kuwa na muda mzuri.